Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tukakutana hapa kwenye uzinduzi wa kampeni ya usajili wa jumuiya za kiraia tukiwa wazima na wenye afya. Lakini baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nitumie nafasi hii kukupongeza Katibu Mkuu pamoja na timu yako ya wataalamu ikiongozwa na msajili wa jumuiya za kiraia kwa kupanga, kuratibu na hatimaye kufanikisha kampeni hii muhimu kwa taifa letu. Hongereni sana. Aidha, nitumie nafasi hii kupongeza kwa namna kipekee. Napenda pia kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada zake kubwa ambazo anaendelea kuzifanya kuhakikisha kwa nchi yetu inaendelea kuwa salama na kisiwa cha amani, na jinsi ambavyo wanapambana katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inazidi kupiga hatua za kimaendeleo na kujenga mazingira mazuri kwa Tanzania kufanya kazi, hivyo kuinua hali za kimaisha kwa wananchi. Kadhalika, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa makatibu utawala wa mikoa kwa kazi yenu nzuri. Tumefarijika makatibu wa tawala wa mikoa mitano leo mpo hapa. Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Lakini shukrani zangu kwenu kwa kazi yenu muhimu katika usimamizi wa maendeleo ya mikoa yenu. Tunatambua umuhimu wa jukumu lenu katika kuhakikisha kuwa jumuiya za kiraia zinaendelea kuchangia katika kudumisha amani na utulivu katika jamii na ustawi wa taifa letu. Ndugu washiriki, kama ambavyo imeelezwa na wasemaji waliotangulia kabla, tumekusanyika hapa kwa lengo la kujengeana uelewa wa pamoja kuhusu masuala yanayohusu usajili na usimamizi wa jumuiya za kitaaluma, kijamii, kiutamaduni, kidini na kiuchumi. Jumuiya hizi kwa ujumla wake zinajulikana kama jumuiya za kiraia, ambapo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia ofisi ya msajili wa jumuiya ndiyo yenye dhamana ya kusajili na kusimamia jumuiya zote zenye lengo la kudumisha amani na usalama hapa nchini. Jukumu hili la usajili na usimamizi wa jumuiya haliwezi kufanyika kwa ufanisi ikiwa bila nyinyi makatibu tawala wa mikoa kuhusika kwa ukamilifu. Hii ni kutokana na ukweli kwamba pamoja na jumuiya hizi kusajiliwa na wizara, lakini zimekuwa zikitekeleza shughuli zake katika maeneo yenu ya utawala. Ndugu washiriki, mtakubaliana na mimi kwamba pamoja na jumuiya majukumu mengine, makatibu tawala wa mikoa ndio makatibu wa kamati za usalama za mikoa ambazo zimekabidhiwa majukumu muhimu ya kusimamia na kuhakikisha usalama na utulivu katika maeneo yao. Hivyo ni katika msingi hiyo wizara inaendelea kusisitiza umuhimu wenu katika zoezi la usimamizi na usajili wa jumuiya za kiraia katika maeneo yenu. Hivyo napenda kutambua na kutoa pongezi za dhati kwa kazi kubwa zinazofanywa na kamati za usalama kwa kuendelea kusimamia jumuiya za kiraia zilizopo katika maeneo yao, kwa kuhakikisha kuwa jumuiya hizo zinatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Ndugu washiriki, jumuiya za kiraia zina mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko chanya katika jamii na kuchangia katika maendeleo endelevu ya kijamii na taifa kwa ujumla wake, katika kuchochea ubunifu na ukuaji wa uchumi, utoaji wa huduma za kijamii kama vile shule, hospitali na kadhalika. Hivyo mtakubaliana na mimi kwamba kwa kuwa kuzingatia mchango mkubwa wa jumuiya hizo, zoezi la usajili lina umuhimu kubwa kwa pande zote, yani upande wa serikali, jumuiya zenyewe na jamii kwa ujumla. Baadhi ya faida hizo ni pamoja na kutoa uhalali. Usajili unatoa uhalali kwa hadhi rasmi Jumuiya za kiraia. Hii inawapa uwezo wa kufanya shughuli zao kisheria na kushiriki katika masuala ya kijamii, kiuchumi na kitaaluma kwa njia inayokubalika kisheria. Pili, kulinda haki na maslahi ya wanachama wa jumuiya za kiraia. Usajili unaweza kusaidia kulinda haki na maslahi ya jumuiya za kiraia. Kwa kusajili jumuiya ya kiraia, wanachama kupitia jumuiya hizo wanapata ulinzi dhidi ya unyanyasaji, ukandamizaji na ukiukwaji wa haki zao, na ulinzi dhidi ya vitendo vya ubadhirifu na ufujaji fedha na mali za jumuiya zao. Tatu, kurahisisha ushirikiano na serikali pamoja na wadau wengine. Jumuiya za kiraia zilizosajiliwa zina uwezo wa kushirikiana na serikali, mashirika ya kimataifa na wadau wengine katika miradi na shughuli za kimaendeleo. Usajili unaweza kuwa muhimu katika kuanzisha ushirikiano na kupata rasilimali na misaada kutoka kwa wadau hao. Nne, kudumisha uwazi na uwajibikaji. Kwa kusajili jumuiya za kiraia, serikali inahakikisha na kudumisha misingi ya uwazi na uwajibikaji. Hakikisho hilo linatokana na masharti ya lazima ya kisheria ya kuandaa na kuwasilisha taarifa za fedha za mapato na matumizi kwa za jumuiya ambazo hutakiwa kuwasilishwa na kupitishwa na wanachama kupitia mkutano mkuu wa jumuiya zao kabla ya kuwasilishwa ofisi ya msajili wa jumuiya. Na tano, kukuza uendelezaji wa sheria na taratibu. Usajili unaweza kuwa njia ya kukuza uendelezaji wa sheria na taratibu zinazoruhusu jumuiya za kiraia. Mchakato wa usajili unaweza kuwa fursa ya kuboresha mfumo ya usimamizi na udhibiti ili kuhakikisha kuwa jumuiya hizo zinafanya kazi kwa ufanisi na kwa kuzingatia miongozo ya kisheria. Ndugu washiriki, pamoja na faida nilizozitaja zitokanazo na jumuiya zilizosajiliwa, hata hivyo, katika kipindi cha karibuni kumeibuka wimbi la kutumia jumuiya za kiraia katika kufanya vitendo vinavyohatarisha amani na usalama wa nchi yetu, ambapo kuna baadhi ya jumuiya zinatumika katika kusaidia makundi yenye dhamira mbaya, ikiwemo makundi ya kigaidi, kusambaza propaganda za uchochezi, kuwasilisha ajenda za kigeni au ufadhili wa nje ambazo zinaweza kuhatarisha maslahi ya taifa, ikiwemo mmomonyoko wa maadili. Hivyo ni muhimu kwa jumuiya za kiraia kufanya kazi kwa kuzingatia kanuni za maadili, uwazi na uwajibikaji, ili kuhakikisha kuwa wanachangia katika maendeleo ya jamii bila kuhatarisha ulinzi na usalama wa nchi au kusababisha mmomonyoko wa maadili. Kwa serikali pia ina jukumu la kuhakikisha inasimamia na kudhibiti shughuli za jumuiya za kiraia ili kuhakikisha kuwa zinafanya kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu za nchi. Kadhalika, kumebainika changamoto za uanzishaji holela na utitiri wa nyumba za ibada katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Baadhi ya jumuiya za dini hususan makanisa na misikiti imebainika kujengwa katikati ya makazi ya watu. Kuna mrundikano wa taasisi nyingi kwenye eneo dogo, na baadhi ya taasisi kutumia sauti za juu na hivyo kusababisha adha na usumbufu kwa jamii. Vile vile, baadhi ya jumuiya za kiraia zimeripotiwa kujihusisha au kutumika katika kufanikisha kutendeka kwa makosa ya jinai na vitendo vingine vyenye madhara kwa jamii. Miongoni mwa makosa hayo ni utakatishaji fedha haramu, ugaidi, ufadhili wa shughuli za kigaidi, usafirishaji haramu wa binadamu, biashara haramu ya silaha na uwepo wa jumuiya za kidini zinazotoa mafundisho potofu na hatarishi kwa usalama wa raia kiafya ya mwili na kiakili. Ndugu washiriki, kama ambavyo nimeeleza awali, changamoto za aina hii zinahitaji ushirikiano pamoja katika ushughulikwaji wake ili kuendelea kudumisha hali ya utulivu na usalama katika maeneo yetu. Hivyo, mkiwa kama viongozi mliopewa dhamana ya kuwezesha ustawi wa jamii katika mikoa yenu, ni vyema mkatambua kuwa mnao wajibu mkubwa wa kuendelea kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi katika kuondoa changamoto hizi kwenye jamii zinazozunguka. Ndugu washiriki, madhara yatokanayo na kuchelewa kutoa ufumbuzi wa changamoto nilizozitaja hapo juu pamoja na udhaifu wa mifumo ya fedha katika taasisi hizo umepelekea taasisi ya kimataifa Financial Action Task Force ambayo ilianzishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutoa ripoti ambayo inaonyesha kuwa nchi yetu haina mifumo mizuri ya usimamizi na ufuatiliaji wa mienendo ya jumuiya za kiraia zikiwemo taasisi na madhehebu ya dini. Hivyo kutengeneza mazingira rafiki ya taasisi hizo kutumika au kuwa katika hatari ya kutumika katika utakatishaji wa fedha haramu na kufadhili masuala ya ugaidi. Hali hii imesababisha Tanzania kuwekwa katika kundi la nchi zinazohitaji ufuatiliaji wa karibu, yani Enhanced Monitoring List, kwenye grey list. Hivyo lazima tushirikiane kwa karibu katika kuondoa hali hii kwenye nchi yetu. Kutokana na taifa letu kuwekwa kwenye kundi hilo, vyombo vya kimataifa na wadau mbalimbali wa kimataifa wamekuwa wakipewa tahadhari kuhusu udhaifu wa kusimamia jumuiya hizi, ambapo unaweza kutumika katika masuala mbalimbali ya uhalifu. Hali hii inaweza kuleta madhara na kuharibu taswira nzuri ya kidiplomasia iliyopo katika nchi yetu. Hivyo naendelea kusisitiza umuhimu wenu katika kushirikiana kati ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi ambayo kupitia ofisi ya msajili ya jumuiya inatekeleza mpango kazi wa FATF utakaowezesha serikali kuondolewa kwenye kundi hili, lakini pia kufanikisha jukumu la kudumisha amani na utulivu katika maeneo yetu. Ndugu washiriki, tunatambua kuwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imekuwa ikishirikiana na Mamlaka ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na tumefanya kazi kwa karibu na ofisi ya makatibu, ofisi ya makatibu tawala wa mikoa na ofisi za wakuu wa wilaya katika ufuatiliaji wa mienendo na usimamizi wa jumuiya kupitia kamati za usalama zilizopo katika ngazi za mikoa na wilaya. Katika kutekeleza jukumu hilo, yafuatayo hufanyika: uwasilishaji wa taarifa juu ya mienendo hatarishi au migogoro ya jumuiya zilizopo katika maeneo husika na hatua zilizochukuliwa na mamlaka za serikali katika ngazi za wilaya na mikoa husika. Kuendesha mazoezi ya ukaguzi kwa kupitia kamati za usalama za mikoa na wilaya badala ya kuyabaini matukio yao pale yanapokuwa yameanza kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kuwasilisha maoni na mapendekezo juu ya namna bora ya kuongeza ufanisi kwenye usajili na usimamizi wa jumuiya kulingana na mazingira na changamoto za kipekee zilizopo katika maeneo husika. Makundi ya kigaidi yanaweza kutumia jumuiya za kiraia kama njia ya kukusanya fedha kwa kisingizio cha kusaidia misaada au miradi ya maendeleo. Wanaweza kutumia hisani kuficha malengo yao halisi au kuchukua udanganyifu kwa kufanya shughuli za kawaida za kijamii zionekane kama shughuli za hisani. Licha ya kuwa na jukumu hili limekuwa likitekelezwa, tunaendelea kusisitiza ushirikiano katika kutekeleza jukumu hili kikamilifu, kwa kuwa baadhi ya jumuiya zimeonekana kuwa ni nyenzo bora za kutumika kuharibu amani na utulivu wa nchi yetu. Ndugu washiriki, natambua na ninashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwenu. Hata hivyo, tuna jukumu la kuimarisha zaidi mahusiano haya ili kuleta tija zaidi kwa kutunza kanzidata za jumuiya zilizopo katika maeneo yenu. Ni muhimu jumuiya zote mkazitambua katika maeneo yenu na kuboresha utaratibu wa kutoa vibali vya kufanya makongamano, mihadhara, matamasha kwa jumuiya za kidini na zisizo za kidini badala ya kuacha utaratibu wa kuendesha mikutano na mikongamano hii kiholela. Kushughulika na migogoro ya jumuiya za kidini zilizopo katika maeneo yao kwa kushirikiana na kamati za amani za mikoa na wilaya na ofisi za wakuu wa wilaya kufanya due diligence kabla ya kutoa barua ya utambulisho itakayowezesha kusajiliwa maombi ya usajili katika ofisi ya msajili wa jumuiya. Kadhalika, jumuiya hizi zinaweza kutumiwa kama kivuli cha kuficha biashara haramu kama vile biashara ya madawa ya kulevya, biashara za silaha au biashara haramu za binadamu. Hii inaweza kufanywa kwa kuficha shughuli hizi nyuma ya shughuli rasmi za jumuiya za kiraia. Hivyo mwisho, wizara inategemea kupata ushirikiano wa kutosha kutoka kwenu wakati wa zoezi la kampeni ya usajili. Timu ya wizara ikiongozwa na msajili wa jumuiya itakuwa hapa wakati wote wa kampeni ili kuhakikisha kuwa jumuiya zote zenye kuhitaji kusajiliwa na zenye sifa ya kusajiliwa zinasajiliwa na kupatiwa vyeti pasipo kulazimika kufika Dodoma. Baada ya kukamilika kwa zoezi la usajili hapa jijini Dar es Salaam, kampeni hii ya usajili itaendelea katika mikoa mingine yote ya Tanzania bara na itaenda sambamba na shughuli za mafunzo na mafunzo mbalimbali kwa watendaji wa serikali na viongozi wa jumuiya za kiraia, ikiwa ni utekelezaji wa mpango kazi wa FATF wenye lengo la kuliondoa taifa letu kwenye grey list. Kadhalika, napenda kutumia fursa hii kuzijulisha jumuiya ambazo zimesajiliwa na zinahitaji kupata huduma katika ofisi ya msajili kutumia fursa hii kuja kupata huduma wanazohitaji. Mwisho, ingawa si kwa muhimu, nashukuru viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kukubali kuwapatia ruhusa maafisa hawa kushiriki katika kikao kazi hiki kama sehemu ya maandalizi ya kampeni za usajili. Kama wizara tunaamini ushirikiano mliopata utaendelea kuimarishwa ili kwa pamoja tuweze kutimiza wajibu huu mkubwa wa kuzisimamia jumuiya zilizopo katika maeneo yetu kwa maslahi ya ulinzi na usalama wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, sasa natangaza rasmi kwa kampeni ya usajili wa jumuiya imezinduliwa rasmi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.